Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Kuna swali kubwa ambalo watu wa maombi wanajiuliza. Lakini si tu watu wa maombi, hata pia watu wa makanisa. Nimeona toka tukiwa Afrika kuna kuaga na umoja wa makanisa. Unakuta makanisa aina fulani yana umoja wao, wanashirikiana. Wachungaji wanakutana kwenye mikutano, wanashirikiana. The same hata huko diaspora tuliko kuna umoja wa makanisa, umoja wa waombaji. Kwanza wewe, haya maumoja umoja haya, wewe upo kwenye umoja gani? Umoja wenu ambao wewe ni mwanamemba wake unaitwaje?
Mimi nina umoja wa ukweli tu ndugu yangu. Waga tu nina umoja wa ukweli. Kwa nini sasa unaweza kujiuliza kwa nini usijihusishe na hao umoja wa maombi wa Marekani umoja? Kwa sababu wote wanajaa na upuuzi. And this is the reason why. Utakuta huyu baba wa chumba
Ndio.
ana watoto nje ya ndoa.
Ndio.
Lakini yeye ndo amewekwa atakuwa mhubiri kwenye mkutano.
Ndio.
Huyu mama wa chumba amechukua mimba kwenye kitanda cha utawa. Yeye ndo mwimbishaji hapo.
Okay.
Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo vinaendeka sana kwa moja wa vyumba kuanzia huku Marekani, Afrika, Manyarugusu. Unakuta huyu kila mtu anamuogopa eti yeye ni mchawi. Lakini yeye ndo ambaye wamempa kazi ya kupika hapo. Yaani ujinga. Sasa ninamaanisha nini ndugu yangu? Lazima tuwe na umoja kwa neno la Mungu. Imani lazima iwe ni moja. Ikiwa kwamba Biblia imekataa wanawake wachungaji, lazima sisi sote tuwakatae wanawake wachungaji.
Ndio.
Ikiwa kwamba Biblia imekataa wanawake maaskofu, lazima sote tuwakatae. Ikiwa kwamba Biblia inahimiza lazima ujazwe na Roho Mtakatifu na ubatizwe ili urithi ufalme wa mbinguni, lazima sisi wote tuwe tumebatizwa na tumejazwa na Roho Mtakatifu ili hata tupate nafasi kwenye madhabahu. Lazima. So ni uwaga nina umoja na mtu yote yule ambaye analishika neno la Mungu kwa ukweli na analipenda na natii sana maandiko matakatifu. Huyo ni mtu nina umoja wa neno la Mungu, basi umoja wa neno.
Sasa mtume umesema wewe una umoja tu na mlima wa kweli tu. Sasa ina maana Marekani yote.
Sikusema umoja wa mlima wa ukweli. Nina umoja wa neno la Mungu, umoja na ukweli, na ukweli tu. Yaani huu ndio umoja wangu. Yaani mtu yote yule ambaye anafundisha kweli, mtu yote yule ambaye anakemea dhambi, lazima nitakuwa na umoja na huyo mtu. Na nipata? Mbona nina umoja na wewe ndugu yangu? Unaona?
Ndio.
Nina umoja na mchungaji Yaya. Mchungaji Yaya anaishi Kentucky, ni masaa 8 na hapa.
Ndio.
Lakini anayefundisha yeye msimamo wa Injili ambaye anashikilia ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, lazima tujazwe na Roho Mtakatifu ili kwa mtu hata kupata madhabahu, kwa mtu hata kupanda pale mbele kuimba, lazima awe na Roho Mtakatifu ndani yake. Hiyo ndio waga ni msimamo ambao tumeshikilia. Kama na Roho Mtakatifu, huyo mtu asipata nafasi ya kuimbisha kanisani, akae chini. Mwanipata? Lakini tunapata hivi vya umoja hivi umoja. Mara unakuta huyu mchungaji mke wake ana mawigi, au wengine wachungaji wake zao wamekatazwa wasivae wigi, lakini wote eti wana umoja. Kitu gani kinaeleweka hapa? Unaona? Hapo hakuna Mungu, hapo hakuna umoja, kwa sababu hakuna umoja wa imani. Kuna umoja kimwili, lakini kiroho hakuna umoja.
Okay.
Kwa hiyo tuweke hapa sawa ili mtazamaji na msikilizaji wetu atuelewe vizuri. Ina maana wewe unashindwa kuwa na ushirikiano na haya makundi makundi mengine, kuwa nao na umoja kama vile tunavyoona umoja wa waombaji wa Texas, mkutano wa umoja wa waombaji wa Iowa, mkutano wa umoja wa waimbaji Kentucky. Wewe unashindwa kuwa nao na umoja kwa sababu wale wanaokutana kwanza wao hawana imani moja ama hawaelewi vimoja neno la Mungu. Ndio maana na wewe
Aha, kwa mfano ndugu yangu samahani, eh. Hivi hakujapita miezi tosha. Hivi kuna dada wa umoja wao huyo ambaye ametetea hoja ya Ochi. Si unajua Ochi?
Ya wale mababu wale kwamba mizimu ya
Mababu na huyu ni dada ambaye aliwahi kutawa, ametetea mababu, eti mababu wanaweza wakatumika na Mkristo vizuri sana kwa kuwa eti Yesu eti alitumika na mababu zake, eti nani Musa eti na Elia. Na alileta hilo andiko. Na utakuta naye iko pale naye alikuwa ni mtawa naye hivi. So wote wana imani tofauti. Na sio waombaji tu, wachungaji pia wengi sana ndugu yangu wana imani nyingi tofauti. Trust me. Wengi wao wana imani tofauti, lakini wakiweka mkutano unakuta wote wako hapo pamoja. Sasa kuna Mungu gani hapo wakati nyote hamna imani moja? Unaona? Hakuna imani moja hapo. Ndio tatizo. Sasa hapo hakuna Mungu, lazima Mungu hapo hatafanya kitu. Lakini ingelikuwa ya kwamba wote wameshikilia imani moja, wote wamerudi kwenye Biblia, wamerudi kwenye maandiko, hakungelikuwa hivi, kanisa lingekuwa limekauka hivi, na wasingelikuwa wanashangaa eti wakati mtu ananena kwa lugha muda mrefu au eti wakati mtu anatabiri muda mrefu, wasingelikuwa wanashangaa. Wanaanza kushangaa ni kwa sababu imani inayumba, hakuna imani.
Okay. Mtumishi, hapo tumekuelewa vizuri. Aushirikiani na hawa makanisa mengine na haya makundi mengine ya waombaji kwa sababu hamna imani moja. Yaani kuna vitu vingi mnatofautiana katika kuviamini kwa kuelewa kwenu neno la Mungu. Hapa hapo sawa. Lakini ndio swali, je, hivi ile mikutano wanaoandaga huko tunaionaga ya waombaji umoja wa hivi waombaji umoja, huwa unapewa mialiko ama na wenyewe wamekutenga?
Kama swali nzuri sana. Mialiko kweli huwa ninapata, sitakudanganya. Lakini imani, kwa sababu ndugu yangu kuna kitu ambacho umekisema jana juzi juzi kwenye clip ambayo ulipost. Ulileta kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 3, right?
Yeah.
Ni swali inasemaje kama unaweza ukainakuu?
Inasema watu wawili watatembeaje pamoja isipokuwa wamepatana?
Ah, exactly. Yaani sasa mbona sasa kanisa la leo watu wanatembea tembea pamoja wakati hawapatani wenyewe? Sasa nikifanya hivyo mimi naye mimi nitakuwa mnafiki na siku ya hukumu nitakosa mbingu. Kwa hiyo ninahofia kukosa mbingu kwa sababu nimekuja kuambatana na watu ambao sina imani nao moja. Wanabatiza kwa majina matatu, Baba, Mwana, Roho. Mimi nabatiza kwa jina moja la Yesu Kristo.
Ndio.
Nanipata?
Ndio.
Wanapinga mara nyingi sana unabii. Hivi naweza nikakuuliza ndugu, kwenye mikutano yote ambayo unaona huko Marekani, unipe mafundisho ambayo yamekubariki sana, au kama unakumbuka mafundisho hata moja.
Ya mara nyingi huwa si mfuasi sana kusema kweli wa kuangalia sana hiyo mikutano yao. Naweza nikaona title tu naangalia dakika 5 2 na unaona kama nani napita ya, kwa hiyo kufuatilia mahubiri mpaka nini nisishuhudie hilo.
Sawa, so point yangu ni hii eh. Hata mahubiri huwaga yawekwe kwenye mitandao, ni mangoma tu, unaona, ni mangoma tu, lakini Biblia inahimiza sana neno la Mungu ndio litakuwa first.
Yeah.
That's why Tuna imani moja ndugu yangu, tutafanya pamoja. Ukianza kufundisha tofauti lazima nitakukataa. Na pia lazima nikakuhimiza hivyo hivyo wewe naye kwangu. Ukiona kwamba nimeanza kuenda kinyume na maandiko, ndugu Mackems, unikatae na unikemea hadharani.
Ndiyo. Yeah, okay, sasa to move. Sasa mtume, wewe huwa wanakupa mialiko, alafu unaona kwamba muamini pamoja hamuelewi vimoja Biblia, unaona kwamba mna tafsiri tofauti maandiko, mnatenda tofauti neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana unafika mahala wakati mwingine unakataa hiyo mialiko. Ninajua Mlima wa Ukweli ambao ndio huduma wanayoisimamia ina watu wengi na kina dada, kina mama, vijana, watu mbalimbali. Je, unapokataa wewe kwenda, naamini huwa ukatai wewe kama Maliyabwana, unakataa wewe kama Ukweli Ministry. Sasa na wanao walikwagwa inakuwaga manake ni Ukweli Ministry. Wale walio nyuma yako sasa, wale vijana wale kina dada Kelele na wengine, wewe unapokosa kwenda huko, wale wengine wao wanakuwaje? Wale ndio wanachomoka moja moja kwenda, au na wenyewe wote kabisa washirikiki hiyo, watu walio na ndani ya Mlima wa Ukweli?
Hilo jambo lishawahi kutokea.
Ndio.
Lishawahi kutokea, lakini ikabidi nilikemee. Ya, ikabidi nilikemee kwa sababu tena kitu kingine ni hiki ndugu yangu, najua tukirudi nyuma nimegusia kwamba mkutano wote ambao hakuletwa kwa ufunuo au kwa sauti ya Mungu,
Ndio.
lazima kutakuwa baraka za Mungu. So ukishiriki kwenye mkutano kama huo, hata kama Mungu eti ameongea kwenye mkutano, hata kama eti watu walijaza kwenye mkutano, ukingali tu mkutano vumbi, ni vumbi tu ambayo iliyumba. Kwa sababu nawaga naangalia hiki, watu wakiweka mkutano, hata wakikusanyika 10, kama ni mkutano ambao umeletwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndugu yangu, waga ni hatari. Na hicho kitu nishakishuhudia mwenyewe na macho yangu. Tunaweza tukaweka mikutano, hatutapata watu wengi sana kivile, lakini kwa maajabu ambayo tutayaona hapo, makuu ambayo Mungu atayafanya hapo ni hatari. So kama kiongozi, kazi yangu mimi waga ni kuwafundisha watu ya kwamba lazima muwe na msimamo wa imani, kwa sababu mkizoea kupatana na watu au mkizoea kula meza moja na watu ambao muona imani moja, kwa sababu Biblia inasema hivi ndugu yangu, akija mtu yeyote mwenye imani tofauti
Na hii
na nyinyi, hata kumsalimia
simkubalie.
hata kumsalimia mtu msimsalimie. Just imagine. Sasa Wakristo wa siku hizi wamekuwa soft. Tutasalimia. Hapana, Biblia inasema hata kumsalimia mtu usimsalimie. Ndio maana kuna Wakristo ambao waga wanaruhusu washahidi wa Yehova au wa Mormon waingie ndani ya manyumba yao na wahubirie injili ya wakishahidi ya Yehova, injili ya Kimormon. Eti tukiwafukuza tutakuwa tunatenda dhambi. Hapana, huyo ni mtu ambaye ameletwa hapo na ibilisi akupotoshe. Ni kufukuza kabisa. Unaona? So mwishowe ni lazima tusimamie msimamo mmoja ndugu yangu. Ni lazima pia tufundishe pia na wale ambao wanatufuata ya kwamba wao hivyo hivyo, kwa sababu mwishowe wakizoea kwenye mambo madogo, siku nyingine utawakuta wamealikwa na nabii wa uongo hao nao wameenda.
Yeah. Yeah, sasa mtume tuje hapa. Mfano mimi nimetaka nikualike Canada. Au kama hivi ambavyo mchungaji Ezekiel kwa mfunga kualika, labda kuna mchungaji mwingine yuko sehemu nyingine Afrika wapi. Hivi mtu akitaka kualike wewe mtumishi, njoo hudumu huku, watu walitaka kujua wewe utaratibu wako wa kualikwa ukoje, na alafu ni mtu anayekualika anatakiwa yeye afanye nini akikualika, kwa sababu kuna wengine anakuambia anilipie ndege, aniachie nyumbani $3,000, alafu taratibu nyingi pale. Wewe taratibu zako ni zipi? Mfano mtu akikualika ajue nini unachokihitaji akufanyie ili aanze. Karibu.
Ndugu yangu, mimi waga najigharamia kila kitu mwenyewe. Yeah. Kila kitu ni mimi mwenyewe, lakini tofauti ni ya kwamba hivi ndugu yangu, najua tunaweza hata mimi na wewe tuna imani moja.
Na ukanialika Canada kweli, lakini Bwana akikataa, sitakuja huko Canada.
Ndio.
Unanipata? Sitakuja tu. So haijalishi tena mwishowe, hata kama tuna imani moja, lakini kama sina kile kibali siji.
Ndio.
Utaratibu ni ukinitaka kwenye kanisa lako, kama unataka watu wafundishwe, kama unataka nini, kama unataka labda nije nifanye maombezi, kuna watu wengi hapa ambao labda wameumwa, unataka nini, lazima mimi nani nitaenda kwa Bwana. Nikija huko mwenyewe nitakuwa ni mimi mwenyewe mwanadamu, lakini nikienda kwanza kwa Bwana nitakuja pamoja na yeye Bwana ambaye umetaka uone maajabu yake, au umetaka aelimishe watu, au umetaka afungue watu macho hapo.
Amen.
Kwa mtumishi, unaongea na dunia yote, weka mambo sawa. Hivi unajua Kenya kuna watu wengi wanakutamani ufike. Unajua Tanzania hivyo hivyo, huku Canada, Australia, wewe unafuatiliwa na watu wengi. Ongea vizuri, sije kesho ukasema unajua pale mtumishi, wewe dada unayenialika kanisani kwenu, unajua pale niliongea tu ikaropoka, lakini utaratibu ni ule umebadilika, sasa hivi ni $12,000 kuacha nyumba. Weka sawa utaratibu. Weka sawa, wanakusikia watu wa Kenya, wanakusikia watu wa Canada, wanakusikia watu wa Louisville, watu wa nani wanakusikia hivi wa New York.
So kwenye Biblia Yesu anaambia wa mitume ya kwamba mwende, ambaye atawapokea basi achia amani, amani kwenye hiyo nyumba, lakini ambaye atawafukuza kunguta miguu yako, jiende zako.
Ndio. Ndio.
Mwishowe kazi ya Mungu huwaga ni kwa bure.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi waimbaji wa Injili, ili uimbe na yeye utamlipa hela. Waimbaji wengi wa Injili nasikiaga wanafanyaga hivyo. Sasa hivi kuna maconcert, kuna waimbaji ambao wanaweka maconcert eti na iko kwenye tour na analipwa eti maelfu, jehanamu na kusubiria.
Yeah, sana.
Kuna wahubiri ambao eti lazima walipwe hela ili ndo wafanye tour, jehanamu nayo inawasubiria. Mtu yote ule ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa sababu amelipwa, jehanamu inamsubiria. Na ndio maana unakuta atafika mahali kukemea atashindwa kukemea. Kwa nini? Kwa sababu amelipwa.
Ndio.
Amelipwa, ndio maana hawezi akakemea hapo. Unanipata?
Sawa kabisa.
Kanisa lote lile Afrika nzima, useme tu Bwana bado hajafungua njia, atafungua njia muda si mrefu.
Ndio.
Mtume Maliyabwana anafanya kila kazi ya kiroho kwa bure. Kwa bure.
Amen.
Hata YouTube channel sasa hivi tuna masubscriber 23,000,
24,000 sivyo?
23, 24 najua.
Yeah.
Hakuna video hata hiyo hata moja ambayo iko monetized. Kila video waga ni for free.
Yeah.
Kila kitu, kila mwimbo ambao mnauonaga unaingizaga $0. Ni kwa sababu nataka nieleweshe watu ya kwamba hii kazi ya Mungu hii, wakati tuna focus sana kwa hela, haitafika fasi. Kwa hiyo wa Kenya, wa Tanzania, makanisa mbalimbali Kenya, kanisa mbalimbali Tanzania, Mtume Maliyabwana anafanya kazi yote ile ya kiroho for free. As long as Bwana amekubali, nitafika huko kwa usalama bila tatizo.
Amena. Nimependa hapo sana. Alafu umepa bold kabisa, yaani umeweka msisitizo, umekoleza rangi, umekoleza rangi. Nimependa sana. Ndugu mtazamaji wa DC Connect TV, tuliye naye hapa ni Mtume Maliyabwana. Amekwambia yeye ameitwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, na yeye hana kabisa masharti yale unayopewa na manabii wa uongo kwamba unamlipia ndege kwanza miezi 4 ijayo, umtumie tiketi aione, umtumie dola elfu ngapi kwenye akaunti yake kwanza. Yeye ni mtumishi wa Bwana. Kuna mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni wewe umwalike, na jambo la pili Bwana amruhusu kuja. Mambo yameisha hapo, mambo yameisha. Basi sasa kama wewe utaguswa, ngoja tumsafirishe mtumishi wa Bwana, hiyo ni wewe.
Tusafirishe mtumishi wa Bwana, hiyo ni wewe, wala hata kuambia mnisafirishe kwa
Hiyo ni wewe, kupenda kwako sasa.
Hiyo yani hiyo ni wewe, ni kupenda kwako sasa wewe.
Wala hata kuambia
Hiyo ni wewe unayemwalika, ukarimu wako, na kwa sababu makanisa sisi ni wakarimu, ni wewe tu, labda unaweza tu kumsafirisha mtumishi wa Bwana, na hata kama hujaambiwa hiyo ni kawaida, hiyo hauwezi kuambiwa wewe.
Na nitaweka kitu kingine clear ndugu Mackems.
Unaona Ndio.
Hata kama kanisa lako mnaabudia nje,
Ndio.
ukinialika ninafika hapo for free.
Amen.
Hata kama kanisa lako ni watu hao wawili, kama Bwana ametoa kibali nitafika hapo na nitapiga injili kwa hao watu wawili na ninarudi.
Amen.
Amen.
Ngoja niweke sawa. Ndugu mtazamaji, Mtume Maliyabwana anasema hivi, yeye haangalii kanisa lako lina Wakristo wangapi. Nakumbuka mtumishi, nakumbuka wakati nikiwa Afrika, Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa sababu kwenye kanisa letu mimi ndo nilikuwa waziri wa mahusiano. Kwenye kanisa letu Dar es Salaam mimi ndo nilikuwa nahusika na mahusiano. Ina maana kwamba kama tutaalika watu, waimbaji, makwaya, wageni, wahubiri. So mimi ndo nilikuwa nakaa na jopo ama na mchungaji, tualike hawa waje kufanya nini, hapana, vitu kama hivi. Kuna mchungaji mmoja tuliwahi kumwalika bwana, kuna mtumishi mmoja tunamwalika, tunampigia simu ya kumwalika aje kuhubiri. Swali lake la kwanza anauliza, kanisa lenu liko sehemu gani? Anataka aone liko Dar es Salaam ndani, nje ya Dar es Salaam ama katikati ya jiji. Tukamwambia hapo si ndo kama unataka kuacha mjini. Kwa nini msingetafuta kanisa kubwa kubwa mjini? Sasa ndo nje kwa mwalike watu waje huku mjini. Sasa huyu bwana. Swali la pili anauliza, kanisani kwenu mpo kama Wakristo wangapi hivi? So, tunamwambia idadi ya Wakristo. Nilijua kama 2000, 3000. Je, hamwezi kuazima kanisa ambalo ni Wakristo kama 3000 hivi?
Hakuna Mungu hapa.
Nikasema tuliangaliana hivi na mchungaji tukasema hakuna mtumishi hapa.
Yep. Hapo hakuna mtumishi.
Sasa ndugu mtazamaji, mtumishi Maliyabwana kwanza amejibu vingine ambavyo mimi sikumuuliza. Amejibu habari ya gharama. Unaweza kuhusika pale ambapo Roho wa Bwana, wewe uliyemwalika, Roho wa Bwana akikugusa husika hapa hapa, atasema amina, hana shida. Lakini yeye hata kuchaji.
Yeah.
Mtumishi Maliyabwana hana condition yoyote ile ya Wakristo wangapi kanisa, hata kama ni mama mchungaji na baba mchungaji ndio mmeanza kanisa lenu, mkasema mtumishi njoo uombee haya madhabahu, tuisi hatunaga hata Mkristo, anakuja kuweka mkono wa Bwana kubariki haya madhabahu. Kwa hiyo kama utajisikia kumwalika mtumishi wa Bwana, sio yeye aliyeniambia, sasa mimi ndo ninasema kwa vile nilivyomuelewa. Kama utajisikia kumwalika mtumishi wa Bwana, mwalike. Ni mtu ambaye yuko tayari, ni mwepesi, yuko tayari muda wote kuja kutumika kwa ajili ya Bwana, lakini Mungu akitoa kibali, Mungu akitoa kibali, yeye anakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtumishi, swali la mwisho katika eneo hili la kushirikiana na makanisa mengine. Unajua tunaenda kwenye vipengele ile msikilizaji na mtazamaji aweze kutuelewa vizuri. Katika swala hili la kushirikiana na watu wengine. Unajua
Ndiyo.
dhambi mtumishi ziko mbalimbali. Kuna dhambi ambazo mtu anaweza akafanya dhambi, ili ujue amefanya dhambi mpaka Roho wa Bwana akufunulie. Ziko dhambi za namna hii. Na kuna dhambi zingine yaani sio roho, wewe utamuona tu huyu ana dhambi. Mfano mtu amefanya ma makeup, hayo ma weaving, mawigi, hizo sio za roho, naona tu. Sasa kuna Wakristo kuna Wakristo wengine Wanafanyaga akiingia tu ndani ya kanisa fulani kukuta watu wanayo humu mna mapepo, siwezi kuingia, mnaondoka. Ikitokea wewe, na hii ndio tatizo ya makanisa mengi, kushindwa kualika watumishi ama na wengine kushindwa kutembelea wengine wakiona vile walivyo. Sasa humu mna mawigi, siwezi kumuita mtumishi wa Mungu na huwa Kristo wangu anavaga mawigi. Lakini kumbe kuitwa kwa mtumishi ndio kuja kuwaponya. Na watu wengine wanatamani hata mhubiri wa mbali haje kuhubiri, labda ndiye atakayeeleweka kuliko yeye walio. Sasa wewe na mawigi ndo kama shetani na Yesu. Wewe na ma makeup ndo wewe na ma makeup ndo mko opposite. Opposite. Sasa kwa mtu ambaye kanisani kwake ma makeup ni free, wig, weaving, rasta free, mapanti kwa wanawake free, lakini huyu mchungaji, kwa sababu mama mchungaji anazichapa na yeye ameshindwa kukemea au kusema chochote. Hivi akitaka kukualika utaenda ama utasema ni kanisa la mapepo hata mla uweze kukanyaga, ama ndo utaenda ili uende sasa kuhubiri watu waokoke, wabadilike? Karibu.
Cha kwanza, siogopi pepo yote ile duniani
Amen.
wala kuzimu.
Amen.
Cha pili, mtumishi wa Mungu hakuitwa kwa wale ambao wako sawa, aliitwa kwa wale ambao wanaumwa.
Amen. Amen.
Watu wengi wanasema ya kwamba Yesu amesema njoo kama gisi ulivyo. Yes. Lakini usibaki kama gisi ulivyo. Ubadilishwe.
Amen.
Kwanza Biblia inasema kwamba let your hearts be transformed, let your minds be transformed. Yani acheni akili zenu ziwe zibadilishwe. Lazima tubadilishwe. Sasa kuna mchungaji ambaye anaweza kaikana kondoo miaka hata 10, anashindwa kuambia kweli kuhusu mawigi, kuhusu ma makeup.
Amen. Amen.
Anakosa ule ujasiri, hakupata ile karama ya ujasiri ndani yake. Ataalika mchungaji mwingine ambaye ana ujasiri na akaja kupasua.
Amen.
Kama ushakusikia kauli ndugu yangu, uoga kuna kauli ambayo watu wanatumia sana, especially wa Kongo. Uoga tunasema ukitaka kanisa lako liharibike mwalike mwinjilisti. Sijui kama hiyo kauli ushakuisikia.
Sana.
Au utasikia mwinjilisti aweza kachunga kondoo. Lakini kitu ambacho tunataka kuelewa ni hiki.
Ndio.
Sio ya kwamba mwinjilisti hawezi kuchunga kondoo. Hapana. Ni ya kwamba tu wachungaji ndo hawakuelewaga kazi ya uchungaji, especially wachungaji wa siku hizi za mwisho. Wachungaji wa siku hizi za mwisho wanazanega eti ya kwamba ni kuchunga watenda dhambi. Hapana. Kazi ya mchungaji ni kumchunga, ni kuwachunga watakatifu.
Ndio.
Kazi ya mwinjilisti, yes, wewe ni kuchunga watakatifu. Ndio maana pale, ndio maana kwenye Biblia, kwanza hii kitu nimekiuliza juzi juzi au jana, nimesema hivi, siku hizi ushasikia mtu ametengwa? Siku hizi wakiona hiki ni kichafu wanafukuza kabisa, baki toka huko. Kwanza ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 6, Paulo anasema ya kwamba je, inatuhusu nini sisi wale walio nje, wale watahukumiwa na Mungu? Tunapaswa sisi tuhukumiane sisi kwa sisi. Inatuhusu nini wale wa nje? So pale Paulo anaweka wazi ya kwamba sisi ambao tuko ndani ni lazima tuwe tunachunguzana pia. Huyu koje huyu?
Ndio.
Ah, huyu jamaa ameanza pombe huyu. Fukuza. Unaona? Toa, especially wakati ana nafasi kwenye huduma. Yeye naitwa anapanda kwenye madhabahu, lakini ameanza na pombe, ni lazima huyo mtu mumkatae. Ameanza na uzinzi, lazima mumkatae, kwa sababu mkimwacha humo, kuna kauli ya Wabembe ambayo inasemaga kwamba tomate moja ikioza zingine zote zitafanya nini?
Zinaoza.
Zitaoza. Watachukua ile kuoza ile tomate moja. Na ndio kitu ambacho wachungaji wa siku hizo wanapaswa kuelewa. Wewe kama mchungaji ni kuchunga watakatifu wa Mungu.
Biblia kuna watakatifu. Watu wasemaga hakuna mtakatifu hapa. Kama hakuna mtakatifu, je, Kristo akirudi, yani watu hawatanyakuliwa? Kwa sababu Kristo anakuja kunyakua watakatifu. Unaona? So
Watakatifu wapo bwana.
lazima mchungaji awachunge watakatifu wa Mungu, aimize watu utakatifu. Na ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 ya kwamba iwe na watakatifu kama gisi mimi nilivyo mtakatifu. Lazima tujitahidi kwenye maisha ya utakatifu. Lazima. So mwishowe, ndugu yangu, nikialikwa sehemu ambako kuna wigi, mimi nitafika.
Ndio.
Nieleweshe. Nitaelewesha hapo, ambao wataguswa waga wanabadilika.
Amen.
Hata kuwe nini nitafika. Kuwe ni wachawi nitafika hapo. Lazima nitafika. Wawe ni walevi nitafika. Lazima nitafika, ninaacha injili. Wakikataa kubadilika basi hao inawahusu. Lakini lazima injili wewe imefika kwanza hapo na hapo.
Mtumishi, tunapoelekea kumaliza interview yetu,
Ndio.
naomba nikuulize swali moja la mwisho kwa upande wangu.
Ndio.
Labda lizae swali lingine, lakini kama linaweza kuja la pili la tatu, ni yale ambayo yamezaliwa na hili, lakini hili ndilo swali mama kubwa la mwisho.
Ndio.
Kwanza nishukuru sana kwa niaba ya watazamaji wa Dost Connect TV kwa namna ambavyo umetuweka wazi, hasa kwenye upande wa kualikwa kwako. Watu wengi kabisa walikuwa hawajui kama unaweza ukakubali kualikwa na ukaenda kuhudumu kwenye makanisa mengine, na ninaamini baada ya wao kusikia hivi hivi karibuni mialiko itaanza kufika.
Samahani ndugu Mackems, samahani, utanisamehe.
Ndio. Ndio.
So ama umoja wa makanisa, umoja wa nini, wakinialika ya kwamba niache neno hapo, nitaacha neno. Lakini kualika eti nije kushiriki kwa nini? Nije kusikia mafundisho ambayo hayaendani na Biblia. Unaona? Lakini nina uhakika na kile ambacho mimi Mungu amenipa, kile ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha, na ndio maana waga nina ujasiri wa kusema ya kwamba lazima watu waache hiki waambatane na hiki.
Okay. Ndio.
Kwa sababu nina ule uhakika. So mimi ni mhubiri, nikialikwa kwenye kazi ya kuhubiri lazima nitahubiri. Lakini kwenye kazi eti mwanakiti mimi nije kupiga ngoma pamoja na nyinyi, mimi eti niimbe pamoja na nyinyi, mimi na eti nisikilize mafundisho ya huyu mchungaji ambaye ametokea Tanzania pamoja na nyinyi, msijisumbue.
Hapo umepaweka sawa, na hapo nadhani alipaelewa kwa sababu toka mapema umepaongea. Yeah.
Ndio.
Lakini wakikualika kwa ajili uende kufundisha, hiyo ni fursa kwamba basi uende kuelewesha watu kile ambacho Bwana anataka wakielewe.
Nitafundisha.
Kwa sababu hata Yesu alikuwa anaingia kwenye masinagogi, kwenye mahekalu ya Mafarisayo, si kwenda kusikiliza mafundisho yao, lakini kwenda kuwafundisha ile kweli ya mbinguni.
Ndio.
Exactly, asante sana, asante sana. Ndio maana nimetaka nielewesha hapo kwa sababu watu wangeleta hiyo hoja. So watu wangeleta hiyo hoja, mbona Yesu hivi? Yesu hakwenda kusikia, alienda kutoa.
Yes. Nafikiri hapo pameeleweka vizuri, na nadhani hata makanisa mengine kama hivi ninavyosema hapa yanaelewa. Unajua yako makanisa mengi mtume ambayo yalikuwa na haja ya kukualika, na hisi hivyo na ninafili hivyo ndani yangu kwamba huyu mtumishi angetutembelea hata hapa kanisani, aje kuhubiri hapa, aje kufanya maombezi hapa jamani, aje kuombea watu, aje kufungua watu waliofungwa. Hayo makanisa yapo, na nafikiri baada ya kuwao kwa watch hii video, I believe na kuna baadhi ya watu watafunguka na kutaka uende kuhudumu kwenye makanisa, ufundishe, ufanye maombezi, itakuwa hivi. Lakini anyway, mtu akitaka sasa akupate kwa ajili ya huu mwaliko, anakupataje? Kwa sababu ndo swali la mchungaji mmoja hivi, na nasikia kama moyo wangu umebeba swali la mchungaji ambaye ataiangalia hii video. Sasa kwa sasa hivi sasa anaiangalia sasa. Akitaka mtu kuwasiliana na wewe, anawasilianaje na wewe? Kwa maana kupatikana kwako kunakuwa kama kwa Yesu vile. Alikuwa ameonekana kwa wale watu wanaokwenda Emmaus. Ameonekana kule. Sasa kueleweka tumsubiri wapi? Hatujui Yerusalemu.
Kwanza
Sasa wewe
swali yako nimeelewa ndugu yangu, sababu kwa kukatiza.
Haina shida.
Nitasema tu hivi. First of all, always ni waga niko hapa. Cha kwanza tu watu waelewe hivi.
Ndio.
Yeah. Kibaya tu waga tu ni ile kufungwa fungwa. Najua jana nimekuambia kwamba ndugu yangu hizi siku namshukuru Mungu sifungwi tena sana.
Ndio.
Yeah, ni ile kufungwa fungwa ndo ambayo ilikuwa inaniweka sana. Yaani hata watu hapa nyumbani ukiwauliza, je, mtume waga mnamuona kila siku? Watakwambia tulikuwa tunaenda hata miezi miwili hatumuoni na tunaishi nyumba hiyo, nyumba moja.
Ndio.
Sasa nina watoto wengi wa kiroho na ninafanya pia kazi na wachungaji wengine na watumishi wengine, hata wewe ndugu Mackems. Najua uko close na baadhi ya watu ambao wako hapa kwenye Mlima wa Ukweli na watu wengine tu ambao wako karibu na hapa.
Ndio. Ndio.
Reach out kwa anybody ambao unaona una feel kama iko karibu na hapa au unaona iko karibu na hapa, ukireach tu lazima nitakutana naye na lazima atanipe hiyo taarifa, alafu nitaenda kwa Bwana na Bwana akikubali hicho kitu nitakuja.
Ndio.
So na kitu kingine ambacho naweza nikaweka clear hapa ndugu Mackems, wakati watu wengi wakisikia ya kwamba Bwana hakumruhusu kuja, wanaanza kujenga ile imani ya kwamba labda ametuona tuna kitu kibaya.
Ndio.
Labda hivi. Hapana. So nita make clear, mimi siogopi kitu kibaya. Lakini kuna vitu ambavyo wakati viko nje ya kusudi la Mungu ndani ya muda huo. So labda Mungu anaweza kakataa leo, lakini akaja kubali baada sasa ya miezi miwili, kufuatana na vitu ambavyo vinaendeka sasa hivi au kwa huyo muda katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Ndio hivyo. So just reach out anybody ambaye yuko karibu hapa, na basi najua kuna manamba nyingi ya mchungaji Salama, hata namba yako ndugu Mackems najua pia inaweza kutumika vizuri tu.
Ndio.
Ya, asante sana Mtume Maliyabwana, na asante sana mtazamaji, mchungaji, Mkristo, mtumishi, mtu yeyote. Unapotaka hata kumface Mtume Maliyabwana, kama ukiona njia unazoziendea zikupe nafasi ya kukutana naye kwa urahisi tu, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba za Dots Connect. Ni rahisi, tunaweza kukufikishia taarifa au tukakuunganisha naye, nawe utaweza kuongea na mtumishi ama ujumbe wako unaweza ukafika na Bwana akaufanyia kazi. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana kwa kuweka clear maswali mengi. Na kwa siku ya leo tutakuwa tumehitimishia hapa interview yetu, ila nikupe dakika 2 uongee kwa utulivu tu, umepoa, umetulia, kile ambacho ungejisikia chochote kutoka moyoni mwako ambacho ungetamani uongee na mtazamaji wa Ukweli Ministry, ongea na mtazamaji wa Dots Connect, ongea na kanisa la Mungu, kile ambacho ungeshauri ama ungekisema ndani ya dakika 2 au 1. Karibu sana.
Wapendwa katika Kristo dunia nzima, kitu ambacho naweza nikakisema ambacho kiko moyoni mwangu sasa hivi ni kusema ya kwamba watu tuache unafiki. Tuache unafiki. Nasema hili neno kufuatana na hoja mara nyingi za watu. So utakuta mtu anafuatilia Ukweli Ministries, anasikiliza kila somo, lakini anaendelea kupinga Ukweli Ministries. Sasa kuna mhubiri ambaye aliwahi kusema hili neno, akasema ya kwamba nyinyi mnanifuatilia na kazi yenu ni kuniongelea ongelea, alafu nikiweka lingine somo mtajua kama nimeweka lingine somo. Akasema ya kwamba nikiuliza kwa nini mnaendelea kunifuatilia, mnasema eti kwa sababu unataka kufichua siri ambazo mimi ninazifanya au hivi au hivi. Lakini akagusia kitu akasema ya kwamba hivi wakati mtu ameangalia filamu au amesikiliza mwimbo na kama hakuupenda, huwaga anausikiliza huu mwimbo mara mbili au hiyo filamu ataangalia kwa mara pili? Jibu ni hapana. Ninamaanisha nini kusema hivyo? Wakati unaendelea kusukuma sukuma kutufuatilia, unaendelea kusukuma sukuma kutuchunguza, unaweza ukazani labda eti ya kwamba unatuchunguza ili tupinge au tupindue, kumbe unatuchunguza, Mungu anataka akuvutie na wewe, akuokoe na wewe. Siku moja uchukue muda kumuomba Mungu. Mungu, leo nitamsikiliza kwanza Mtume Maliyabwana.
Simtaki kabisa, hata kumuona waga sitaki kumuona, lakini leo nitamsikiliza. Kama kweli ni mtumishi wako, uweke kitu ndani yangu, ubadili moyo wangu kupitia masomo lote lile ambayo nitalisikia kutoka kwake. Lakini kama sio mtumishi wako, nimchukie zaidi. Jaribu kwanza kumuomba Mungu hicho kitu. Na wachungaji wote pia dunia nzima, wachungaji wote wa Marekani, Afrika, wapi, munajua ya kwamba tunayofundisha yako kadiri kabisa na maandiko. Na ndio maana ni vigumu kuleta maandiko ambayo yanapingana yale ambayo tunayafundisha. Ni vigumu kupingana na kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitumikishwa na Mungu ndani ya Biblia kwa viwango vya juu na hakuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. So ni lazima tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Tuache kumfukuza Roho wa Mungu. Tuachie manabii watabiri. Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na una uhakika na kile ambacho Mungu amekupa, kwa nini una hofu sana na manabii? Kwa nini una hofu sana na ufunuo? Tunyenyekee kama kanisa la Bwana, kwa sababu kila kitu ambacho ninakifundisha, najua ndugu Mackems, nimekuambia kwamba nilitabiri masaa 3 wakati nilipokea uamsho.
Ndio.
Kwanza naweza nikasema nimetabiri masaa 4 kwa sababu nimeenda kwanza masaa 3 non-stop, alafu nikaenda ingine sali moja. So naweza nikasema ni masaa 4 ndani ya siku moja. So naweza nikasema hivi, kila kitu ambacho mnakiona Mtume Maliyabwana anajulikana huku na huku, hiyo siku yote haya niliyatabiri. Au naweza nikatumia kauli nyingine, Bwana aliyasema kupitia mdomo wangu. So kwa haya yote ambayo mnayaona kwa macho yenu ni mambo ambayo Bwana tayari alikuwa ameniambia. Kwa sababu Biblia inaandika kwamba kama mnikubali mimi, basi mkubali matendo ambayo ninayafanya. Mimi naye nasema hivyo hivyo. Kama mnikubali mimi Mtume Maliyabwana, basi mkubali matendo ya Mungu, mkubali mashuhuda za Mungu, mkubali nguvu za Mungu ambazo zinaokoa na kuwaponya watu wake. Na Mungu akubariki.
Asante sana mtumishi wa Mungu Maliyabwana kwa kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hichi cha kuongea mambo kadha wa kadha kuhusiana na huduma, kuhusiana na kanisa, kuhusiana na imani, kuhusiana na roho. Mungu akubariki sana. Na asante pia ndugu mtazamaji wetu wa kuwa pamoja nasi katika dakika hizi ili kusikiliza, kuona na kuelimika hekima ya kimungu. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mackems Swedi na ni DC Connect The Mind Shapers. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.